Isaac Situme Ladi na hii ni Moz Public TV. Leo tuko sehemu moja hivi location na tumekutana na moja kati ya maqueen wa hapa nyumbani, pia waigizaji mahiri wa hapa nyumbani. Ngoja tupige nao story afu mengine yatafuata. Dada, mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Fresh.
Labda kwa majina watu wanakufahamu kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Sofia ila watu ndo wanazoea kuniita Oprah. Yeah.
Okay. Na wewe ni moja kati ya watu ambao tunakuzoea sana hapa kwetu. Ni kipi ambacho labda unafurahiaga wakikuongelea labda wewe?
Watu kuniongelea.
Kwa movie zako, kwa kazi zako?
Yeah, kuna watu ambao wananipongeza nafanya vizuri, wakiona movie yangu wananipongeza nafanya vizuri. Yeah.
Tulikuona Makere kwenye The Star Girls. Ile ilikuwaje labda na ulipataje mchongo wa kwenda kule?
Yeah, mimi nilikuwa zangu nipo nyumbani. Wale wenzangu wakaja kuniita wakaniambia kuna location moja mbili tatu ila tujaenea. Nikamwambia mimi sio mzoezi sana hivyo vitu, yani sijavizoea. Akaniambia jitahidi tu tusaidie, maana wewe hiyo sehemu ndio inakufaa. Na mimi nikaona basi sio tabu, ndio maana nilienda. Yeah, nikawasaidia.
Ndio, kule kulikuwa na hela nzuri.
Yeah, kule tumepata hela nzuri sana tu, afu nzuri sana, mimi mwenyewe nimeipenda. Tena nimeridhia. Yeah.
Na ile ilikuwa ni video yako ya ngapi labda kuwa video queen?
Mimi nikihesabu hili lilikuwa yangu ya tatu ya. Yeah.
Ya tatu. Ndio. Tukiachana na hiyo hapa tunakuona kwenye Revolution Empire na hapo nyuma tulikuona kwenye makundi mengine. Ilitokea nini mpaka tena tukuone hapa?
Yeah. Umeona kwenye kundi gani wewe kwanza niulize?
Huko nyuma kuna kundi ambayo kidogo nimeisahau, nilikuona kule takriban kama kundi mbili hivi kama nitakuwa sijajichanganya.
Yeah. Inakuwaga inatokea tu. Yeah, huwaga inatokea, walikuja tu kuniomba. Na mimi sitoshimia watu waga napiga nao kazi kweli nisikatae. Maana hichi kikundi changu mimi, yani hiki kikundi tuseme tu kutokea tu migorogano fulani tu hivi ila mimi tuseme kabisa yani kote niko, akinito kunaenda, akinito kunaenda, yani kote niko. Yeah.
Na labda watu wanaweza wakataka kujiuliza umehama mazima ama ndio vile unakuja kusaidia kazi afu tena unarudi kwenye zile kundi zako ambazo unazoeleka?
Hapana. Sio eti nafanya afu tena nitarudia, hapana. Yaani hapa mimi nipo mazima. Nipo mazima kabisa. Yaani mimi sibagui. Huku nipo, huku nipo. Yeah.
Sasa mtu anaweza kataka kujua uko kwenye kundi gani labda official sasa kwamba kundi fulani japokuwa kwengine nafanya.
Mimi kundi yangu ni hapa hivi. Ndo kundi yangu.
Okay, vizuri sana. Na labda hapa kipi ambacho labda director wewe anakuambia, anakushauri siku zote unaona ni cha muhimu sana kuzingatia?
Yaani kitu ambacho ananishauri ananiambia nisikate tamaa. Yaani nizidi kuwa mbele na yeye atanifanya nizidi kuwa zaidi na zaidi. Yeah. Yaani huwaga ananipatia mashauri mengi tu sana mazuri. Ndio mimi mwenyewe pia najitahidi. Kuna muda nilikuwa nimeshakata tamaa, akanambia hamna usikate tamaa, maana nilikuwa nataka niviache kabisa. Akanambia hapana, maana nilikuwa nimeshapoa kabisa. Akanambia hapana, usifanye hivyo, wewe ni mtu mzuri sana na una kipaji. Kwa hiyo jitahidi sana, utaweza na unaweza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda una lipi la kuwashauri madada wengine ambao wako kwenye sanaa kwa hapa nyumbani kwetu?
Mimi nawashauri tu asikate tamaa. Wasikuwa wanafanya sijui watu wakiwacheka sijui yule fulani awezaje ile sehemu sijui nini, asikate tamaa. Yaani mimi namwambia azidi kuendelea, na mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Yaani azidi na azidi na azidi. Atazidi zaidi na atajua zaidi yani atajua zaidi kuzidi wale ambao walikuwa wanajua wanamcheka, yaani atawazidi. Yeah.
Mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye unasema siku moja labda nikija kupewa casting naye nitamuonesha kama najua.
Waigizaji. Yeah. Mimi msanii wote tu ambaye mimi wananipa naye scene tu, yani tunaendana fresh. Au sijui yuko aje, yuko juu yangu nini, mimi siogopagi mtu, sijui tu kwa sababu ndo ameanza mbele, kwa sababu mimi ni wa mwaka huu. Sijui tu ameshoka na miaka 5 kwenye usanii, sijui nini, mimi hiyo sijali. Yaani hapo tunagongana tu.
Anasema mmoja kati ya wale ambao una ndoto sasa ya kuwa nao kwenye sini moja, labda umuoneshe kipaji chako labda.
Yaani mimi nina tamaa zaidi ya kufanya na yule Recho yule. Ya, yani Recho mimi waga napenda sana nifanye naye kazi. Nataka tuone mimi na yeye nani yupo vizuri zaidi. Yaani waga natamani, yani waga natamani sana kabisa. Yeah.
Na ukichukulia kwamba Recho sasa hivi ni mjamzito, huoni kama inaweza kumkatisha kutokuendelea na mambo kama ya sanaa?
Hapana, haiwezi kumkatisha. Haiwezi kumkatisha. Maana sisi wote hapa pia tunazaa. Mimi Mwenyewe hapa pia na mtoto nadhani umemuona. Sasa hapa tunazaa na kazi tunaendelea nayo. Anaweza akajifungua na kazi anaendelea tu, hamna tatizo.
Okay, vizuri sana. Na hapa kuna wasanii wengi wa kiume. Sasa ni wasanii wapi ambao labda siku moja tunasema da, hata nikikutana na msanii fulani nikifanya naye kazi nafikiri hiyo kazi itakuwa nzuri sana?
Kwa wasanii wa kiume wao Mkempo. Kimziki au kiigizo? Oh, mimi waga natamani sana yule Elocho, yule waga namwongelea Elocho. Ya, waga natamani sana nifanye naye kazi. Ya, ila sijakubahatika.
Na kama simu gani sasa, maana azoe kufanya simu za yeye ni mchumba wa mtu na mambo kama
Ya, hiyo tu tunafanya fresh tu. Kama hata mchumba wa mtu fresh, yani tunaendana tu hivyo na hivyo.
labda neno moja tu kwa wasanii wa kike ambao unaona siku hizi labda yani kama hawaendi, yani hawafanyi kile ambacho labda wewe unapenda kufanya.
Kwa kweli nisidanganye, sijui. Sijui kabisa. Maana mimi kufuatilia kwanza sine zetu, yani sine zetu nyingi sana za Mkempo, waga sizifuatilii sana kivile. Kwa hiyo siwezi nikasema eti sijui fulani, hapana. Sijui.
Moja kati ya mavideo vixen wa hapa nyumbani, yani mavideo queen, na ngoma nyingi umefanya, umesema ni ngoma ya tatu ile kama sijakosea. Na ni msanii upi ambaye labda siku moja hata wewe unafikiria labda fulani aniite labda kwenye kazi yake hivi nifanye naye?
Yaani mimi kabisa nisikudanganye. Yaani mimi msanii ambaye kwa sababu hii nyimbo ya Ave Simba sijui mise aele manga iya hiyo aha. Hapana jayo. Hii mise aele manga ine na bonda ewe. Hiyo ni mwimbo, yani hiyo location ilikuwepo na mwile movie ni mwila wamenikata tu kidogo sijaonekana sana. Yaani mimi nisema kweli, yani uwaga natamani sana nifanye naye kazi, hata akiniita kwa nyingine kazi mimi naenda vizuri tu. Yeah.
Na unalipi sasa la kuwashauri wasanii wa hapa nyumbani kutokana na malipo ya nyie ma video queen labda wa hapa?
Sijui eti kuwashauri. Mimi
Labda kuwaomba nini kuhusiana na kuboresha malipo ya ma video queen?
sawa nakuelewa. Ili itabidi ni kuvumilia, uwage inatokea. Kuna mara unaweza ukaenda hii location mkapewa hela ndogo, na hiyo nyingine management yenu akawa yuko juu zaidi mkapata hela zaidi. Akiwa anashuka unakutana yeye mwenyewe mahitaji ni mengi. Familia inamsubiri na huku vyenu, kwa hiyo inabidi kuna muda anashuka na mwingine muda anapanda. Kwa hiyo tu mnamvumilia. Yeah. Kwa hiyo tu ni
Mziki wa hapa kwetu nafikiri unaufuatilia sana.
naufuatilia kabisa.
Ndio, kati ya moja kati ya hawa kuambia hapa uniambie yupi namba moja ambayo unaweza ukampa kati ya tuseme Huba na Zuu, yupi ni mtu unaweza ukampa namba moja labda kwenye uimbaji wa hapa kwetu?
Yeah, ni kweli, yani kiukweli, usema ukweli, yani usema ukweli. Mtu akiongea, yani niongee ukweli wangu. Mimi kama gisi ninavyoona, Dogo Zuu amekuja moto sana. Yeah, Huba yupo vizuri, sijasema eti hayupo vizuri. Yupo vizuri, ila Dogo Zuu ndo amekuja juu zaidi. Yani ana sauti nzuri sana. Yeah, yani naona Dogo Zuu atamzidi Huba kwa gisi anavyokuja.
Vizuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo tunavipenda sana hapa kwetu ni mashindishano tu ya mavideo queen, labda mkiwaga huko ma location. Ni kipi ambacho labda wewe utakagi labda ma video queen wengine wawe wanayafanya mambo mkiwa location?
Yani mimi kuna mambo mengine, yani mimi ukiniangalia uso wangu nini unasema dada ni mpole kweli. Ila wengine wakiniangalia nasema dada mimi situlii. Ila kabisa mimi nikiwa location, yani sipendi kwanza vurugu. Alafu sipendagi ile shobo, sijui mnakuwa shobo na wanaume, sijui mara mnashikana, sijui yani matani matani mengi mimi sipendagi. Kama mnafuata kazi na kama mnapendana pendaneni huko huko. Ila kama mnafuata kazi nyewe fuateni kazi, mapenzi baadaye. Hicho ndio kitu ambacho mimi yani napenda niwaambie ndugu zangu wasanii. Nataka yani mimi waga nataka yani ukija kwenye kazi yako, fanya kazi yako kwanza mbele. Alafu baadaye mambo ya mapenzi nyuma na mambo ya shobo shobo sijui mnatania. Hata mtaani unakutana watu ambao wanakuja kuwashangaa kiwaona na ile matani matani, wanasema kweli wasanii waga watulii. Ndio gisi walivyo hivyo. Unaona, kwa hiyo mnaenda na sifa mbaya. Unaona? Na wakati tu mlikuwa na sifa nzuri, na wakati kosa mtu mmoja mnakuja pewa nyinyi wote kikundi kizima watuliagi. Unaona? Ndio hivyo.
Ya, tukirudi nyuma kidogo, labda watu wanaweza kutaka kujua safari yako labda ya kuingia kwenye sanaa ilikuwaje kuwaje labda.
Yeah. Mimi safari yangu yaani mimi niseme ilikuwa zangu napita tu. Ila Yaani chini yetu kuna sehemu alikuwa anapiga mazoezi, mimi kupita zangu tu. Ila nilikuwa na shangazi yangu. Nikamwambia na mimi waga naipenda sana hii kazi ila tu sina agency. Akaniambia nenda, nenda uambie kama nao unaweza ukajiunga nao. Nikaingia mle ndani, nikasalimia, akanikaribisha. Kikundi kilikuwa kinaitwa Muungano, Muungano Filamu. Kikodo cha mpya mpya. Wakanikaribisha vizuri kabisa, karibu sana. Nikawaambia mimi sana waga naipenda hii kazi ila sijawahi kufanya, ila waga naipenda niifanye. Wakaniambia dada unaweza, kwanza dada mzuri unaweza, karibu sana. Wakanikaribisha kwa furaha kabisa. Basi nikamwambia sisi tutaonana kwa kesho kwa sababu bado mimi naenda nyumbani. Wakaniambia sawa, karibu sana. Wakanikaribisha vizuri kabisa. Nikasema poa, hamna shida, nikaenda nyumbani. Hapo ndo nilipoanzia kazi.
Ndio. Oh, labda wakati wazazi sasa walifahamu kama umeanza kazi hii waliongeaje labda?
Yeah, changamoto waga ikosi kwenye kazi. Yeah, kama shangazi yangu mdogo mimi yuko fiti. Ila nyumbani naishi na shangazi yangu wawili mkubwa sasa, kama vile waga ikubali sana hii kazi yangu, waga ipendi. Ila wameshanizoea tu. Nikienda location naenda na waaga naenda. Nikirudi fresh, ila vizuri tunaenda vizuri kwa amani. Wanifokee sijui unaenda fanya nini sijui hivi na hivi. Ila mwanzo ndo alikuwa ameikataa, akaniambia kazi sitaki, sio kazi nzuri. Mimi nikamwambia hapana, hii kazi mimi naipenda na isitoshe naifurahia sana. Basi akasema hamna shida kwa sababu mwenyewe ndo umeshaamua. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo ndo nikaanza hiyo kazi. Hadi hivi nafanya, nikienda location nyumbani wanajua eti fulani hayupo ameenda location. Yeah.
Labda hii kazi inalipa, labda kama kuna manufaa yoyote ambayo ushapata faida zote kwenye
Yeah, hii kazi inanisaidia mimi, nisidanganye. Hii kazi inanisaidia. Kuna wazazi ambao wanafeel labda mtoto akienda huko anaenda labda anaenda kukelea wanaume sijui nini, hapana. Mimi nisidanganye, mimi kazi inanisaidia sana. Napata yangu 5,000, napata yangu shilingi ngapi, yote fresh tu. Yaani inanisaidia kwa kifupi. Sitakosa mafuta, mtoto wangu atakosa nguo, mwenyewe pia sitakosa nguo. Yeah. Labda hata sitakosa kutoa hata 5,000 ya kuemea nyumbani au nini. Yaani inanisaidia kabisa. Yeah.
Labda kwa upande wa mavazi sasa, kama shangazi hivyo ulivyosema, akikuona kwenye mavazi kama haya labda anasemaje?
Mavazi kama naya hawezi akaongea sana kwa sababu anajua ni kazi. Yeah, navaa ni huku. Nikienda nyumbani na naenda nipo fresh. Kwa sababu hivyo anajua kama nipo kazini nguo yote mimi navaa. Yeah.
Hamna nguo ambazo unasemaga la mimi ikipewa sini ya nguo fulani labda sivai?
Hapana, mimi navaa. Yaani mimi ukiniambia sijui hivi tutoe tu chupi. Chupi siwezi. Ila ukiniambia sijui vaa nguo gani, vaa kipenzi, vaa nini, ni kazini mimi navaa. Nikimaliza kazi yangu si nitavaa nguo yangu ya kawaida ambayo ndefu tu vizuri. Yeah, mimi navaa kabisa.
Labda neno moja tu kwa mashabiki zetu wa Moz Public TV kwa muda huu.
Yeah, mimi nawaambia wazidi kuniombea, yani wazidi kunitakia mema na tutazidi kuwa pamoja. Yani wazidi kuniombea zaidi na zaidi. Na mimi pia nitazidi kuwafanyia vitu vizuri zaidi na zaidi, waendelee kufurahi zaidi na zaidi.
Okay, niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV. Asante.